Wakazi wa kijiji cha Kanga, kaunti ya Migori, wangali wameshangazwa na tukio ambalo watoto wawili wachanga wamepatikana wamekatwa vichwa baada ya kubakwa. Kichwa cha mtoto mmoja bado hakijapatikana. Miili ya watoto hao wasichana imepatikana kwenye shamba la miwa. Mshukiwa anayedaiwa kutekeleza mauaji hayo na ambaye kwa sasa amezuiliwa katika kituo cha polisi cha Rongo. Mwili wa mtoto msichana wa miaka 2 ulipatikana katika kipande kimoja cha shamba la miwa, huku maiti ya mtoto mwingine ikipatikana kwenye kipande kingine. Polisi wanadokeza kuwa huenda mwanamume huyo alitekeleza mauaji hayo kwengine kabla ya kuwatupa watoto hao kwenye miwa. Kulingana na majirani, watoto hao waliripotiwa kutoweka kwao jioni wakimfuata mama yao aliyetoka ghafla. Mshukiwa huyo aliyetambuliwa kama Yada anasemekana kuwa na changamoto za kiakili. Nyumbani kwake kumepatikana makaratasi kadhaa yaliyo na maandishi yanayoonyesha kwamba amekuwa akijihusisha na dhehebu lenye tashwishi. Nyumbani kwake pia kulipatikana chupa za vileo kudhihirisha kuwa alikuwa jamaa mlevi.